Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel ameweza kushambuliwa sana na watu. Kuna baadhi ya watu hapa wamejitokeza kwenye page yake ya Instagram. Yeye akaweza kumwish tu mpenzi wake vizuri Kusa, lakini kuna watu ambao wana wivu wakaja kucomment mambo ya ajabu ajabu hapa. Kila mtu ana mpenzi wake jamani, hata kama ni mdogo. Mnao umesema kwamba ni mdogo, mara umechukua ka kijana kadogo sana, si unakabemenda, mara si nini nini, lakini huyo kijana mdogo ndo kamzalisha. Mnamsema ni mdogo ndo kamzalisha Nono. Leo hii kuna kijana anaitwa Nono kwa Aunty Ezekiel, ndo kamzalisha huyu Kusa ambao unamuona ni mdogo. Sasa Aunty Ezekiel akaposti na kusema kwamba all the best baby dad, afu pale akawa ameposti picha akasema kwamba all the best baby daddy, akaweka emoji ya love. Kuna shabiki mmoja hapa akaja baada ya kuona anamuita baby daddy akamind sana, hajapenda, yani hajapenda kusikia Aunty Ezekiel anamuita mwanaume huyo baby daddy, hajapenda kabisa. Akasema eti nini unamuita baby nani? Eh? Yani unamuita baby daddy wakati hata hafanani kuitwa hivyo. Huyu anayejiita by the way anaitwa Shorty, anaitwa Shorty. Anasema kwamba hata hapendezi kuitwa baby daddy, mwambie tu all the best Cheupe, lakini sio kumuita baby daddy. Tanzania wana mambo. Eti all the best baby daddy, anasema kwamba hata ipendezi kumuita baby daddy, amwambie tu all the best Cheupe, lakini sio kumuita baby daddy, tumechoka. Wakaja akasema kwamba Juma Lokole akasema kwamba wivu ni kidonda bwana we, wivu ni kidonda sana. Mwite meo utakavyo Aunty Ezekiel, usiwaze kabisa maneno ya watu. Ukiwasikiliza binadamu huwezi kufanya chochote. Mwite mme wako upendavyo, ukitaka mwite white au Cheupe au baba watoto wako, inatosha. Vyovyote tu mwite. Watu wana wivu sana, vitu vidogo sana, mtu ana mind eti haipendezi kumuita baby daddy. Sasa si babu wa mtoto manake, au labda manake ni ipi? Kwa sababu mtu akisema kwamba huyu ndo baby daddy wangu si nini, sasa ni babu wa mtoto na wana mtoto anaitwa Nono, wamempata wakiwa wote. Kwa hiyo kumuita hivyo hana kosa, na yeye anadai kwamba Aunty Ezekiel anasema kwamba mimi nimeanza kuwa na date na Moze na nani Kusa nikiwa na Mose Iyobo. Nipo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, lakini nikawa na date na Kusa, nilikuwa nampenda vitu kama vile. Kwa hiyo mpaka sasa wanapendana, mapenzi ni moto. Acha muite baby daddy bana, acheni wivu. Wivu ndo wivu kama hizo ndogo ndogo hizo hazina maana. Aunty Ezekiel akaja akamwambia Juma Lokole, ise wananchi wamegoma sana, wamegoma bana. Acha niache kumuita baby daddy, maana wananchi wamegoma mimi kumuita hilo jina la baby daddy, wanataka niite jina ambalo wanataka wao. Kwa maana hapa nimemwambia kwamba wewe tumuite Cheupe na sio kumuita baby daddy. Wanasema kwamba ni shida ya kutembea na vitoto unafosi awe mkubwa mwenzio. Kwamba ni shida ya kutembea na vitoto vidogo unafosi awe mkubwa mwenzio wakati bado ni mdogo. Usituambie sisi, unasema mwite tu bwanako. Unasema du, aisee ndo shida ya kuolewa na watoto wadogo. Sasa unazalilika, watu tunamuona ni kama vile mtoto mdogo, ndio maana tunamkataa. Wanasema kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu na sio wivu jamani. Huyu anaongea ukweli, hafanani kabisa kuitwa dad huyo. Bado ni mdogo sana jamani, tuongee tu ukweli. Patikana wengi ambao wanampinga, wanasema kwamba msema kweli ni mpenzi, okay, nimerudia. Wanasema kwamba ila wana mna mambo jamani. Yani kwa kweli, yani anasema kwamba yani kwa kweli baby daddy angesema Ruby na sio huyo mzee, angesema tu all the best my son. Jamani, eti kwamba Ruby ndio anatakiwa aseme baby daddy, lakini Aunty Ezekiel haina haja kumuita baby daddy kwa sababu Aunty Ezekiel ni mkubwa sana kwa Kusa. Kwa hiyo haina haja kutumia mambo ya baby daddy kwa sababu ni mkubwa sana, huyo ni kama vile mwanao. Unasema kwamba hapo mwenyewe Kusa anatamani maini, lakini ndo hivyo kabananishwa na Ngolo. Unasema Juma mnafiki wewe, unasema kwamba Cheupe kama Cheupe sio, ila waja mna mambo. Unasema eti Cheupe jamani, ila wanafiki ni wengi sana Instagram. Unasema ila kwa kweli baby daddy haipendezi. Baby daddy huwa ni masaponsa na sio visharobaro kama huyo. Unasema kwamba hapendezi sana kuitwa baby daddy jamani, kwani uongo? Ukweli lazima tuzungumzwe jamani, mtaki msitaki lazima tuongee ukweli. Wanasema shangazi huyu anapenda vitoto vidogo. Ya aya Ruby kapata nyingine, nenda kamuimbe basi tena, okay. Wanasema kwamba best Cheupe ila watu wana mambo, wivu mbaya sana kwa kweli, haipendezi. Mtete tu kuhadi. Wanasema kwamba wakati wa jamani, Wanasema kwamba mbona Cheupe tena, watu wana wivu mbaya sana, acheni roho za kutu, tabia mbaya hiyo jamani, kwani Cheupe ni kosa? Kwani mtu akiwa Cheupe ni kosa? Wanasema Kusah ndo msanii anaongoza kutoka na mademu wabovu duniani. Wanasema kwamba Cheupe Cheupe kama Cheupe. Wanasema matatizo hayo jamani, mtete tu kuhadi wako, mtetee tu kuhadi wako, lakini aache kuwa na vitoto vidogo bana. Lazima tumwambie ukweli, huyu hafai kuwa naye, huyu hafai kuwa naye jamani. Kusah akaja akamjibu, mke wangu nakupenda sana, mke wangu nakupenda sana. Wanasema kwamba hata haipendezi kuitwa baby daddy. Wanasema kwamba sikiliza hapa, sikiliza hapa hapa, maana ukiachika hutapata mwingine, kozi wewe ni kabaya kinoma. Anamwambia Aunty Ezekiel kwamba shikilia hapa hapo, ukiachika hutopata mwanaume mwingine. Wanasema kwamba ulisema Ruby ni msanii mzuri lakini hana riziki, lakini naona hata huyu baba anaimba sana lakini pia hana riziki. Wanasema kwamba kakuzidi urembo. Wasema wenye mabebi wanaopostika hongereni sana. Wasema wazee tukipendwa tunachanganyikiwa moja kwa moja. Wazee tukipendwa tunachanganyikiwa moja kwa moja. Aunty Ezekiel kachanganyikiwa kwa sababu kapendwa na kakijana kadogo. Wasema mzuri mwaya hongera, hawa ni adimu kuwapata, sijui ulimwanzagaje kumpata huyu mwanaume. Hongera sana ise. Wasema huyu Kusah huyu nikamuota ananiimbia I wish jamani. Wasema mbona unamtakia all the best, kwani anaenda kufanya mtihani? Tanzania watu wa mambo ajabu. Kwa hiyo mtu akikuisha all the best maana yake anaenda kufanya mtihani tu. Au wewe ndo yaani wewe mara nyingi mtu akikuisha all the best maana yake anaenda kufanya mtihani. Hata ukienda kwa bibi wako anakuisha all the best. Wasema nauza mayai jamani ya kienyeji. Wasema sio shida zake, muhimu awe wake tu. Wasema Ruby alichezea bahati ka tangu Kusah yupo na shangazi anazidi kuwa wa moto, anapendezana mwenyewe. Wasema kwamba mbaya kama maua sama, all the best handsome boy. Hongera sana, wasije kukuibia, lakini kuwa makini sana wa Tanzania, maana wanajua kuiba waume za watu. Wasema Madam Kusah alizingua njoo. Wasema kwamba bibi yake Nono tunakupenda sana, mamake Nono tunakupenda sana. Mko vizuri, mko vizuri tena. Wasema kwamba haya bana, I love you, nakupenda sana. Wasema kwamba kwani unaumwa, kwa nini umenuna? Mbona ucheki? Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sasa, lakini kama ndo mara kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike, comment na kushare. Endapo Mola akijalia, tutakutana kwa taarifa nyingi